Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Watumishi 9 wamesimamishwa kazi katika kitengo cha upimaji wa COVID-19 kwa wasafiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi alipofanya ziara katika uwanja huo, ambapo alikagua utekelezaji wa maelekezo aliyoyatoa alipofika hapo akiwa ameambatana na Katibu Mwenezi wa Wizara ya Uchukuzi. Profesa Makubi amesema kufurahishwa na kitendo cha utovu wa nidhamu kilichofanywa na watumishi cha kutofika kazini bila kutoa taarifa rasmi na itumika naba.
Angalia utekelezaji wa maagizo ambayo tuliyatoa juzi, ambapo tulikuja kukagua hapa nikiwa na katibu mkuu mwenzangu kutoka Wizara ya Uchukuzi. Tulikuja kuangalia zoezi la upimaji wa COVID-19 kwa abiria ambao wanafika kwenye uwanja wetu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tulikuta kuna maboresho kadhaa yamefanyika, lakini pia tulikuta kuna changamoto kadhaa ambazo zilikuwa zinasababisha baadhi ya abiria au wasafiri wanarundikana baadhi ya sehemu. Nimefarijika kwamba nimekuta kuna maboresho zaidi yamefanyika, sasa kuongeza sehemu za kupima, lakini pia maeneo ambayo hawa abiria wanaweza kuwa wanapimwa. Nimeona kule wameongeza upande mmoja ambapo watakuwa wanaingilia abiria wakifuata mstari na pia kwa umbali wa mita moja moja kwa kuachana. Lakini pia upande huu wa kushoto na yenyewe nimekuta pia imeongezwa maeneo ambayo watakuwa wanaingia na kuwa wanakuja kupimwa polepole. Lakini pia kuna baadhi ya watumishi kama tulivyokuwa tumeahidi siku ile, wameongeza watumishi 20 kulingana na ongezeko la abiria. Kwa sababu mwanzoni abiria walikuwa wachache, lakini sasa hivi abiria wamekuwa wengi. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeweza kuhakikisha kwamba ile changamoto waliokuwa nayo ya watumishi ili waweze kuendana na abiria imeweza kutekeleza. Kwa hiyo kuna stafu au watumishi 20 wameweza kuwepo hapa na wanafanyiwa orientation pale ili waweze kufanya kazi pamoja na wenzao. Lakini pamoja na hilo, changamoto moja ambayo nimeikuta na kwa kweli sikuifurahia ni kitendo cha baadhi ya watumishi kutokufika kazini, hasasa kwa jana. Hawa ni watumishi 9 jumla ukiunganisha na waleo ambaye naye hakufika bila kutoa taarifa za msingi. Na imeonekana kwamba hapa hili zoezi la baadhi ya watumishi kutokuja kazini limekuwepo. Sasa hili limenisikitisha sana kwa baadhi ya viongozi kushindwa kuchukua hatua zinazostahili. Kwa hiyo kwa hao ambao kufika kwa jana ambao walikuwa 8, na kati yao 4 wameajiriwa na Wizara ya Afya na 4 wameajiriwa na Manispaa ya Dar es Salaam, maana yake wako chini ya RAS au RMO wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimeagiza sasa kwa hao ambao wako chini ya Wizara ya Afya inabidi wasimame kufanya kazi ili tufanye uchunguzi zaidi na kuchukua hatua zinazostahili. Huu ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu ambapo mtumishi anaamua kuacha kuja kazini na kusababisha usumbufu kwa wenzake na abiria ambao wanakuja hapa kwa sababu yeye gepu lake linakuwa halijawa covered na mtu yoyote. Lakini vile vile ambao wameajiriwa na ofisi ya RAS, nimetoa maelekezo kupitia kwa mganga mkuu, inabidi nao wachukuliwe hatua hizo hizo kama ambavyo zimechukuliwa kwa hao wa huku. Hatuwezi kuwa na watumishi ambao hawana nidhamu, hatuwezi kuwa na watumishi ambao wanadharau majukumu ambayo wanapewa. Kwa hizo ndo hatua ambazo tumechukua, lakini pia tutahakikisha kwamba tutaleta wengine kureplace hao 9 ambao wameondoka ili tusije tukaathiri hizi shughuli za upimaji hapa kwenye airport.